Mahakama yaamua Hersi aachie ngazi. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba haitambui uwepo wao. Imedaiwa kuwa uamuzi huo wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakama likidai uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga Engineer Hersi na wenzake ni batili na hujafata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi alianza kuiongoza Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo akiwa ni mgombea pekee Julai 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa klabu hiyo toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambao alitangazwa kuwa atakuwa madarakani kwa miaka 4 hadi 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Hii ni taarifa Hersi na kundi na viongozi wenzake kuachia ngazi ndani ya kikosi cha Yanga. Je, itakuwaje? Injinia ndio aliyomleta Pacome, injinia ndio amemleta Chama ndani ya kikosi cha Yanga, ndio amemleta Aziz Ki na amemuongezea mkataba. Je, itakuwaje? Ni swala la muda na kusubiri kuona.